Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, hu hali gani habari za asubuhi ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandika katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa kukuletea zile habari kuu, na hili gazeti lako sio jingine bali ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nalo ile gazeti katika kurasa zake za mbele hapa, tukianza na habari picha hapa, tunamwona huyo ni Mayele, anasema Mayele ana baraha. Mayele ana baraha 19 idadi ya mechi alizocheza Yanga hadi sasa katika ligi kuu bara. 60% ya timu za ligi kuu zilizofungwa na striker huyo. Okay, hiyo ni Mayele hapa katika habari picha, tukiona hilo bao lake la tic tac ambalo aliweza kulitupia hapo juzi kati dhidi ya Azam Football Club. Bila kusahau kesho Jumapili, huyo Nabi ni mzuka ampenda amepanda sana, watu watakula nyingi. Okay, hiyo ni siku ya kesho ya Jumapili ambao Dar es Salaam Yanga African watakuwa uwanjani. Bila kusahau Simba wanasema kwamba tunabeba Val ya reta utamu, mavitu ya Morrison yaibuka jambo. Okay, hiyo ni Simba Sports Club yamtokea Masau saa 6 usiku. Bila kusahau katika EPL kesho Jumapili ni City versus Liverpool ambayo game itapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Etihad. Okay, naam, inapendeza ino gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba internet ya bure vyuoni, hospitalini, maeneo ya wazi, mbioni nchini. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 na wa 5. Hapa katika habari kuu Mwananchi inatujuza kwamba kashfa ya kutamani vyeo vituo bora vya kazi, vigogo jeshi la polisi wadaiwa kutapeliwa. Okay, naam, hapa nasema kuwa wabunge wacharuka bei kupaa. Hiyo ni bei ya lita moja ya petroli mkoani Dar es Salaam. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako Mbarawa ataka magari kontena bandari kuu. Mbarawa ataka magari ya kontena bandari kuu. Okay, hapa nasema sensa ni Agosti 23, Samia afafanua umuhimu wake. Pia umeme watajwa moto kule Karume. Ni soko la Karume jijini Dar es Salaam lateketea tena kwa moto. Okay, mezani na kuta gazeti lako hili la Wamachinga. Wamachinga nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba TPA yavunja rekodi yake, yapokea meli kubwa iliyobeba magari 4,041 kutoka Japan. Imezidi meli iliyowasili Agosti 8 mwaka jana katika bandari hiyo ikiwa imebeba magari 3,743. Eric naye asema magari 2,936 yatasafirishwa nchi za Kongo, Sudan, Burundi, Msumbiji, Malawi, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Okay, hiyo ni TPA yavunja rekodi. Okay, naam, kunako Chongoro ateta na balozi wa Marekani, Ujerumani na Uingereza wameteta nini? Ukizama ndani taarifa pia utaipata kiundani zaidi. Hapa anasema Majaliwa akutana na TIC, TCS na TRA na TBS na mamlaka ya bandari kule jijini Dar es Salaam. Naam. Hapa anasema Kishoka areta kizaza soko la Karume Mchikichini. Rundiga asema chanzo cha moto ni hitilafu ya umeme iliyosababishwa na mtu aliyekuwa akiunganisha umeme bila idhini ya TANESCO. Okay, na Baranganya asema mfululizo wa matukio ya moto kwenye masoko inaibua mashaka makubwa kwa wafanya biashara. Okay.
Naam, hiyo ni Majaliwa, hiyo ni Kishoka areta kizaazaa soko la Karume na Mchikichini. Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba klabu ya Simba Sports Club imeruhusiwa na Kafu kuingiza mashabiki 6,000, huku nako D Juma apewa majukumu ya Saido na Mayele apewa kupiga penalti zote Dar es Salaam Yanga African. Huku nako kocha wa Chelsea akili mechi ya marudiano dhidi ya Real Madrid imeisha. Imesaisha. Naam, Nandy naye nitakufa, nitakufa, lakini lazima niwasaidie wasichana wanaopitia changamoto. Inapendeza. Naam, mezani na kutangaza lako ila Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba ugumu wa maisha wa bunge wataka mkakati wa kuwanusuru wananchi. Mfumo wa uingizaji petroli waibua mvutano, tozo za mafuta ya kula. Spika atoa maagizo maalum. Ni yapi? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili na watatu. Naam, hapa nasema kwamba moto waibuka tena Karume, wateketeza maduka ya machinga. Taifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa tatu. Naam, huku nako Rais Samia akemea mila fikra potofu kuhusu sensa. Naam, Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga Sports Club sasa hakuna kurara, huko nako Haaland aikataa Manchester United. Na kocha wa Al Ahly aionya Orlando kwa Simba ni kwenye robo fainali ya CAF, huku VAR ikitumika kwa mara ya kwanza kwa Mkapa. Mashabiki 6,000 waruhusiwa wa Tunisia kuamua mechi. Okay, naam, inapendeza. Mezani na kutangaza lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele hapa habari kuu linaanza kutujuza kwamba mabalozi Marekani, Ujerumani, Uingereza wafagilia serikali. Taifa pia utaipata katika kurasa wa tatu. Huku nako bandari da yazidi kung'ara, serikali ya ibeba. Okay, naam, vijana 1453 waramba ajira TRA. Naam, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako hili hili ya Habari Leo. Habari Leo linazidi kutujuza kwamba Samia apewa tuzo Afrika ni ya mafanikio ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji. Huku nako bunge latoa kauli kupanda kwa bei za bidhaa. Naam, taifa pia kiundani utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani ujuza kwamba Msinula ajifua kwa ajili ya Idi. Okay, naam, Simba nayo yaileta VAR Tanzania. Okay, hiyo ni Simba Sports Club, bila kusahau Geita Gold nayo yadai Yanga haiwatishi. Okay, bila kusahau Dodoma Jiji, Mtibwa zazidi kuzama. Kuzamaje? Ukizama ndani gazeti lako hili hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Raia Mwema siku ya Jumamosi, muungwana ni kitendo, ndio gazeti ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa katika habari kuu linaanza kutujuza kwamba CCM yasema wenzake wakwamisha chama kipya kusajiliwa. Okay, huku nako ACT yataka bunge liunde kamati kuchunguza moto. Hicho ni chama cha ACT Wazalendo kimeeleza kuwa ni wakati mwafaka kwa bunge kuunda kamati huru kuchunguza kadhia ya kuungua masoko. Okay, naam. Hapa anasema kwamba bei ya petroli yatikisa bunge. Profesa Kitila aishukia serikali kutochukua hatua. Kimei asema mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa. BOT. Na mtefano pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Hapa habari kuu inatujuza kwamba wazazi wabeba mzigo ni upi wa machinga wachangishana shilingi milioni 13 kununulia madawati wakerwa watoto kukaa chini darasani. Ni wapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Raia Mwema kurasa zake za nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba mchezaji wa Nigeria adai kuonewa. Ni yupi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 18 utapata hiyo taarifa zaidi. Huko nako Ghana watakaotudharau kata wataipata. Okay, hiyo ni Ghana wasema wataka wadharau kule Qatar wataipata. VAR yapiga hodi Dar es Salaam kutumika Simba dhidi ya Orlando Pirates. Mashabiki 60,000 6,000 waruhusiwa. Naam, Inapendeza. Nayo Brazili yamtaka Pep Guardiola na Yanga nayo yazungumzia usajili wa aliyeifunga Simba Sports Club. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 19. Mezani na kutegezera kwa Uhuru, ukweli, Uhuru ukweli daima. Nayo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba diaspora waipongeza serikali kudhibiti mfumuko wa bei. Huko nako mwandishi mwanamke aliyebuni teknolojia ya kuchuja maji kupitia nishati ya jua. Okay, huko nako bandari Dar es Salaam yaweka historia. Rais Samia ahimiza elimu ya sensa, atangaza Agosti tarehe 23 siku rasmi ya sensa, azindua nembo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022, yawataka viongozi wa dini kuelimisha jamii yenye imani potofu za kimila kuwa wakihesabiwa watapata mikosi. Okay, pendeza. Kuna Kuchongoro anadai mafanikio ya serikali kwa mabarozi, na msoko la Karume laungua tena chanzo cha tajwa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Uhuru kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba Hamisa Mobetto atupa kombora ni lipi? Taarifa pia utaipata kurasa wa 12. Kuna wasanii wanawake 11 walioibuka vinara tuzo za TMA. Na Aunty Ezekiel naye amtaja Kanumba. Okay, Ofa Clement aula Uturuki rasmi. Hiyo ni Ofa aliondoka nchini Machi tarehe 5 mwaka huu akiwa ni kinara wa mabao wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara akifunga mabao 19 baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza kwenye mchezo. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 11. Okay, matumizi ya VAR, Simba yatamba kuandika historia mpya. Waamuzi hadharani, TFF yaanza mipango. Na Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba Agosti 23 twende tukahesabiwe. Rais Samia atoa wito wa kila Mtanzania aliye hai wakiwemo walemavu wakahesabiwe. Lengo ni kujua idadi halisi ya Watanzania ili tutumike kwenye mipango ya serikali kuwahudumia. Pia azindua nembo ya sensa ya watu na makazi na kutaka itumike kila mahali kutoeleza kwa wananchi, kutoa uelea kwa wananchi. Huku nako Kassim Majaliwa atekeleza agizo la Rais Samia Suluhu TCI, akutana nao na kuwapa maagizo ya kutekeleza, awataka kuzingatia mkataba wake kwa kufanya kazi kwa weledi. Okay, hapa napo katika habari picha tunaona ni meli kubwa. Hiyo ni meli kubwa zaidi ya magari ya tia nanga jijini Dar es Salaam. Imekuja na magari 4,041 kutoka Japan. Meli kubwa kabla hiyo ilikuwa ni ya magari 3,500. Bandari yapokea zaidi ya magari 8,000 ndani ya siku tatu. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 8. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Miquissone kurudi Simba ni vigumu. Taifa pia utaipata katika kurasa wa 20, huku nako mashabiki 6,000 kuiona Simba Sports Club dhidi ya Orlando. Teknolojia video assistant referees VAR itakuwepo kwa Mkapa kwa mara ya kwanza. Okay, inapendeza. ASF Simba dhidi ya Pamba FC kupigwa kalenda. Okay, hatimaye Guirants kuamua Simba Sports Club vs Orlando Pirates. Huyo ni refa ambao atakaye kuja kuchezesha huo mtanange. Jumamosi leo mezani na kutangaza kwa Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Nalo katika habari kuu hapa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba bei ya petroli yatikisa bunge. Profesa Kitila aishukia serikali kuchukua hatua. Kimei asema mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa BOT. Okay, hiyo ni Raia Mwema, nadhani tumeshaweza kulipita Hili gazeti la Raia Mwema. Ndugu mpenzi na Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuja siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mbashara kabisa kuweza kuletea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie weekend njema na iliyo tulivu. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.